Uonge.
Halo, habari?
Hey. Nzuri.
Uko salama?
Niko salama. Ni nani mwenzangu?
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yeah. Uh-huh.
Na wewe unaitwa nani madam?
Ethel Yatuo.
Ethel Yatuo.
Yeah.
Uko na miaka mingapi wewe?
I'm 29.
Okay, no problem. Wacha tuingie straight away katika KesiMashinani. Naona umetumia SMS kwamba uko na kesi, kuna mtu ambaye ungelipenda tufanye naye kesi katika ndani ya court number 9.
Ndio.
Labda tuendelee na hii kesi?
Naomba muendelee nayo.
Asante, nipatie tena jina. Umesema unaitwa nani madam?
Naitwa Ethel.
Abel.
Yeah.
Abel, nipatie faili ya Abel hapo haraka haraka. Tuanze hii kesi teketeke. Faili yake namba ngapi? Faili yako ni AK47, eh?
Yeah.
Faili namba yako ni AK47.
Yeah.
Naona wacha nikusomee charges zako. Umesema mimi niko na shida, mume wangu ananinyima tendo la ndoa, nifanye vipi?
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo kesi yako.
Ndio.
So nataka useme mimi Abel na hapa kwamba
Mimi Ethel ninaapa ya kwamba
chochote nitaambia court number 9 kitakuwa ni cha ukweli na ukweli mtupu.
chochote nitaambia koti na namba 9 itakuwa ukweli, ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Silent in court. Tupatie kesi yako ni gani tusikie.
Kesi yangu ni hii. Mume wangu tumeoana naye almost 2 years.
Almost 2 years na mume wako, congratulations.
Yeah, tumejaliwa mtoto mmoja kijana.
Mtoto kijana, congratulations once again.
Lakini ikifika tendo la ndoa mume wangu ananikazia sana. Sasa sijui shida ni nini.
Ati ikifika
Ikifika tendo la kufanya ndoa ananikazia.
anakukazia.
Yeah, nikijaribu kumwongelesha ananiambia nimechoka. Na namuuliza umechoka vipi? Basi tunakaa one wiki bila kufanya chochote. Ananiambia oh, nimechoka, wacha tuone kesho. Kesho ikifika tena ni hivyo tu bado.
Kwa hivyo inakaa kama 1 week hujapata haki yako.
Saa hii niko na 2 weeks.
Uko na 2 weeks bila kupata haki yako.
Ndio.
Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza hii haki ilikuwa inakuja namna gani? Dozi ilikuwa namna gani? Maanake unajua tena dozi ukienda kwa daktari kuna 1 times 1, kuna 1 times 2, kuna 1 times 3, kuna 1 times 4. Hii dozi ilikuwa inakuja namna gani?
Sasa hii ndo ambayo vile nilikuwa na ujauzito wake, tulikuwa tuko tu sawa na yeye. Vile tulimekaa kamba hadi tukajaliwa mtoto, ndo mambo naona inabadilika badilika tu. Sasa nikimuuliza shida, mbona inakuwa hivi, niambie shida penye iko nikirekebisha, na niambia hakuna shida, mi niko tu sawa. Namwambia sasa kama iko sawa na mbona unanifanya hivi? Anasema hakuna kitu. Sasa mi nakosa kumuelewa.
Haumwelewi kabisa. Wewe unaona kama kuna shida?
Ai, mi sielewi kabisa.
Wewe unaona kama kuna shida pale?
Mi naona kama kuna jambo maybe bali nataki kuniambia.
Wewe unashuku kitu gani?
Nashuku ni kama ana mpango za kando.
Kwa nini unashuku hivyo? Unajua chochote ambacho unakishuku huwa lazima kuna dalili. Dalili gani umeziona kama kaonekana kwamba iko na mpango wa kando?
Juzi ilikuwa usiku, akaniacha kwa nyumba. Sasa aliniacha kwa nyumba, yeye akatoka nje. Sasa vile alitoka nje, mi kuna maziwa nilikuwa nimeweka kwa jikoni kwa moto. Sasa kitu kaniambia hapana, nenda kule jikoni, nenda uangalie maziwa inaweza kuwa inachemka inaenda inamwagika chini. Sasa mi kwenda kule kuangalia hiyo maziwa, nikasikia huko nje anaongea kwa simu. Nikasikiza, kusikiza hiyo simu nasikia na nikasikia tu anasema kwa simu, nilikuwa nataka kujulia hali. Sasa singeweza kujua nani anaongea naye. Vile alisema hivyo, jambo tena la pili akatamka akasema mapenzi. Sasa mimi nikashinda alikuwa anajulia nani hali kwa upande wa mapenzi huyo.
Mapenzi, akasema nini mapenzi?
Alisema nje nilikuwa na kujulia hali. Sasa siwezi kajua huyo mtu alimrudisha nini kwa hiyo simu. Ndio baadaye ile jambo la mwisho akasema mapenzi.
Jambo la mwisho bwanako akasema mapenzi.
Ndio sasa tunachoka.
Alisema ni jambo gani exactly? Ambia mahakama exactly kile kitu alisema cha kimapenzi mapenzi. Alisema nini?
Sasa alitamka neno mapenzi. Ndio akakuja kwa nyumba nikamuuliza, nataka uniambie ukweli, vile umekuwa huko nje nimesikia ukizungumza jambo mapenzi, unakujulia hali. Ni nani huyo mwenye unamjulia hali mpaka ukamwambia nataka nikupe mapenzi? Sasa unieleza, akaniambia Ati hakuna rafiki yangu, nilikuwa tunaongea na rafiki yangu, kuna vitu nilikuwa namuongesha, nikamwambia hakuna cha urafiki. Rafiki unaweza mwambia kuhusu mapenzi.
Kwa hivyo unashuku kwamba kuna pahali mzee anapitiaga kabla aingie nyumbani.
Mimi nashuku hivyo.
Mzee wako anaitwa nani?
Anaitwa Joshua.
Joshua yuko upande gani?
Sasa ametoka ameenda kazi.
Kazi anafanyaga nini?
Anafanya tu ya jua kali.
Jua kali, kazi nyingi za jua kali. Jua kali ni gani?
Hii mjengo hii.
Jua kali, yeye ni mfundi.
Ndio.
Kwa hiyo Abel, toka mkue kwenye ndoa haujawahi kukaa zaidi ya kama wiki 2 bila dozi ile.
Huwa tunakaa hata mwezi inaisha. Lakini ni ile tu hali ya kusumbuana sumbuana tu na yeye, hata mimi nashindwa nakosa tu kumuelewa. Na sasa mimi mwenyewe nikiangalia upande wangu, sio niko makosa yote ambayo naweza kuwa namfanyia, hata nafikanga mahali namwambia, ai mume wangu, kama iwapo nakukosea mahali, naomba tu niambie makosa yangu nisirekebishe, kwa sababu mimi naona unabadilika badilika kila wakati nakosa kuelewa, na mimi mwenyewe niko nakupenda, tunaishi na wewe, unatoka kazi unakuja na kuandalia kila kitu. Sio niko jambo lolote yenye mimi nakufanyia.
Na kulingana na wewe hakuna kitu umebadilisha katika haya maneno. Yaani bado kama mpira bado unaucheza vile vile tu ambao ulikuwa ukiucheza kuanzia mwanza mkutane.
Haya, mimi sina mchezo yoyote tu, mimi niko tu.
Okay, acha tumpigie simu huyu Joshua.
Tafutie mzee.
Alafu mkimpigia simu mjaribu kumwochi kwanza, alafu msikie anasema vipi, kwa ni mtu tu ani asemangi mambo yake ukweli, ni wa kujificha ficha tu.
Okay.
Usijali.
Hiyo kazi tuache. Ama unafundisha mahakama kazi? Joshua. Habari?
Nzuri.
Uko salama?
Kabisa.
Nakusikia uko job job pale. Hii nyumba mtaimaliza kweli?
Ipi hiyo?
Pale huko ama hujaingia kazi leo?
Kazi ipi bwana? Oh, ni Mwashumbe.
Joshua, haina haja nijifiche Joshua, by the way. Umenijua. Kwa hivyo haina haja nianze kudanganya ati mimi ni nani. Ni ukweli mimi ni Mwashumbe Joshua.
Mwashumbe na Sugar Boy.
Kwa mpigo tena zaidi. Na kupigia kutoka Radio Maisha, my brother.
Kabisa kabisa kabisa.
Uko salama Joshua?
Niko salama sana Mwashumbe.
Uko pande gani my brother?
Niko upande wa St. Francis.
Uko St. Francis?
Yeah.
Ni aje, uko kazini ama?
Niko kazini Mwashumbe.
Mnajenga jenga hapo?
Kabisa.
Ni gorofa ama ni nyumba ya chini Joshua?
Ni nyumba ya chini.
Nyumba chini.
Yeah.
Sasa Joshua, mimi naomba dakika 5 zako my brother. Unajua tena kukiwa na shida pale lazima watu wanaongea, si ndio?
Kabisa.
Sasa ile kusema tu ukweli, nimetumiwa SMS na bibi yako katika KesiMashinani. Na amesema kwamba leo anataka kuingize kotini. Iko shida kidogo. Sasa Joshua, tafadhali ndugu yangu, nipatie tu dakika 5 tuongee hii maneno, sawa sawa? Sasa bila kukuficha, bibi yako ameniambia aje? Ya kwamba siku hizi hakuelewi.
Hanielewi mie.
Hakuelewi kwa sababu gani? Anasema mkianzana ulikuwa wewe ni simba marara. Ushaona, yani ilikuwa ni simba marara. Haki yake ya tendo la ndoa alikuwa anaipokea full dose mbaya sana.
Mwashumbe maisha anipigia simu.
Lakini siku hizi hakuelewi, yani hakuelewi, kila saa unasema umechoka na kadhalika, akiitisha kwamba haki yake haumpatii, mnamaliza wiki, wiki mbili, hata saa ingine mwezi. Yani yuko na wasiwasi sana by the way, anasema inamstress. Sasa ile tu kiume ni aje, kwani kuna mtu umepata yuko nje huko baba?
Hakuna mtu Mwashumbe, ni ile uaminifu tu ndani ya ndoa Mwashumbe. Unajua hii area tu. Ile kunaenda bwana.
Maanake amesema anakushuku. Hata juzi ulikuwa ukiongea na simu pale ukaambia mtu baby, oh I love you, I'll see you tomorrow, mapenzi na kadhalika. Huyu nani Joshua? Usinifiche, niambie ukweli bro. Niambie ukweli.
Mwashumbe, ilikuwa ni ile kumpima nione kweli ananijali ama anipendi bwana. Sasa ndio ikabidi nipige hiyo simu usiku nione tu yeye nimpima akili bwana.
Uko sure ulikuwa ni kumpima unampima?
Ndio.
Kwani unashuku ni kamba pia penzi lake kidogo limeshuka kidogo kwako?
Bwana kumpima tu nione hali yake kama nikiondoka anaweza kunisubiri ama anaweza kuondoka pia na yeye.
Okay, sasa katika hii story mbona dozi imepungua Joshua?
Yote iko sawa, yote iko sawa. Ni mara tatu kwa wiki.
Ana complain ama ni kelele tu za wanawake hizi?
Hamna.
Madam.
Yeah.
Habari yako bwana?
Nzuri.
Joshua mbona anasema kwamba dozi iko sawa sawa na wewe unapiga kelele?
Hapana.
Hebu ongea na Joshua, hebu ongeeni wawili, ongeeni hapo tusikie.
Hello.
Wewe, yaani umenipeleka Radio Maisha.
Na kwa mara mingi huwa nakwambia nitakuja kupeleka siku moja.
Sasa unapeleka Radio Maisha.
Wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda, ukitoka kazi na kuandalia kila kitu na kushughulikia kama bibi yako. Sasa mimi nashindwa pewa jambo la ndoa, mbona unitose unipe haki yangu vizuri vile mwanzo ulikuwa unanipa?
Haki yako kwa hivyo unaamua kunipeleka ni sio?
Ndio, kila mtu akusikie tu, kwa mimi mwenyewe niko nakupenda. Hakuna kitu ambao mimi naweza kufanyia kando kando na madharau, lakini we mwenyewe jambo la ndoa unanikazia sana.
Hamna, wewe nakupenda sana. Mimi nakupenda sana, mimi nakupenda sana, naamua kunipeleka Mwashumbe, sasa itakuwa vipi bana?
Peleke Radio Maisha, kila mtu akupate tu.
Eh.
Sasa we mwenyewe uniambie shida ni nini, nijirekebishe mambo yangu.
Alafu
Kama kuna jambo nakufanyia nataka nijirekebishe, ndo at least maisha yetu yakuwe mazuri.
nitakuja tuongee jioni usijali.
Naomba tu niambie.
Nitakuja tuelezane jioni, niko tu hapa hapa.
Joshua.
Yes, Mwashumbe.
Sasa umesikia mama mwenyewe ana complain ya kwamba dozi yako siku hizi haufiki bei Joshua, ya kwamba siku hizi uko chini kama tumbo ya nyoka. Uko chini Joshua. Ni nini mbaya?
Joshua.
Mbona uko chini kama tumbo ya nyoka siku hizi?
Ai, wewe una ushahidi wa kutosha?
Eh?
Una ushahidi wa kutosha Mwashumbe?
No, mimi sina ushahidi, lakini ushahidi ni kutoka kwa bibi yako ambaye anaongea kwa hivi sasa Joshua. Bibi mwenye ama mama.
Basi
Yeah.
Si umesema kwamba siku hizi Joshua yuko chini kama tumbo ya nyoka?
Ko chini sana.
Sasa si umemsikia Joshua, mama mwenyewe anaongea, shida iko wapi Joshua?
Hey.
hamna shida Mwashumbe bana.
Ehe.
Eh.
Sasa unamwambia nini? Unamwambia nini mama?
Namwambia nampenda na kwa nitarekebisha, asiwe na wasiwasi bana.
Kwa hivyo utarekebisha leo kwamba kwa mpigo tena zaidi.
Kabisa kabisa.
Kieleweke.
Leo kitaeleweka Joshua.
Sisemi kitu.
Halo Mwashumbe.
Full dose.
Naomba niambie maneno matamu kabisa ndio nijue mimi ni bibi yake.
Hebu mwambie maneno matamu Joshua, mtoto ndo ajue kwamba wewe kwamba ni mtoto wake. Joshua, hebu changamka na wewe Joshua.
Anataka mambo matamu.
Mwambie maneno matamu ndo ajitayarishe.
Ehe. Nampenda sana bwana.
Hiyo imekutosha mama?
Ananipenda kama nini sijajua.
Aya, mwambie unampenda kama nini?
Yeye mwenyewe anajua mimi nampenda Mwashumbe, lakini nampenda zaidi.
Amesema mwambie unampenda kama nini?
Unampenda kama nini?
Nampenda kuliko kama asali basi.
Unampenda kama asali. Mama, umetosheka?
Nimetosheka. Leo niko ndamwandalia kitu kitamu.
Unamwandalia kitu gani leo mama?
Leo niko nampikia samaki kwa wali.
Jamani.
Atakupata namna gani? Hebu mpatie Joshua maandhari ajue kwamba maandhari ambayo atakutana nayo leo ni gani. Maandhari atakuwa gani mama leo?
Leo
Ehe.
Ehe.
akiingia tu hivi
Ehe.
Ndio.
ataona furaha ambayo hajaiona.
No, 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 no. Go into details. Mwambie ajitayarishe vipi akiingia leo hivi. Ehe.
Hello Joshua.
Aha.
Leo ukiingia, leo ni kuna furaha ambayo hujaiona, na leo mpaka nikuandalie kitu kitamu.
Eh. Sisemi kitu.
Mavazi yako leo yatakuwa ni ya kigani gani mama?
Yeah.
Utakuwa umevalia aje leo?
Leo hakuna cha kuvalia cha ndani, leo tu akae tu akijua.
Wewe no barakoa. Ha, corona namba zimeshuka.
Leo hakuna barakoa leo.
Mutai ni wewe.
Leo hakuna cha ndani, cause maybe cha ndani ndo kinamzuia, siwezi kajua. Nataka leo nione kama ataingia, nitamwambia leo hakuna kitu.
Kwa mpigo naye Joshua.
Basi awe tayari kwa mashambulizi.
Kwa mpigo tena zaidi. Joshua, mpige kisi, mpige kisi, mpige kisi mama.
Mwah!
Nya mama pia mregeshee Joshua.
I love you baby.
Kwa hata siendelei tena.
Sisemi kitu.
Yeah.
Tosha.
Hii kesi tumemaliza.
Imeisha.
Haya, tokeni hapa, ngojani sasa mkutane jioni.
Bila barakoa.
Okay, asante.
Hii kesi siendelee tena by the way. Ama prosecutor, unaona kuna kitu kingine cha kuendelea? So I think this case is done.
Imeisha.
Hii file tumefunga. Kuna haja kweli ya kuipeleka katika court of appeal?
Hakuna, ishamalizika hii.
Iko kweli? Tengezia nini tena?
Nini? Wataanza kusema oh, barakoa ikuweko na imeambiwa no.
Wataanza ati oh no, sijui you know the numbers, sijui barakoa. Barakoa imesemekana kwamba leo hakuna barakoa.
Kuna maiti haisambazi corona.
Yes, tuwahusishe.
Jamani.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi mashinani.